Huu ni mwendelezo wa zoezi ambalo tumelianza toka mwezi wa 8, zoezi la kuhakikisha kwamba tunaondoa bidhaa zote hafifu na zisizotakiwa katika masoko yetu ya Tanzania. Katika bidhaa ambazo tumezifikia leo ni bidhaa za taulo za akina dada, sanitary pads, ambazo hizi bidhaa zinazalishwa na wazalishaji wa hapa Tanzania na zingine zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Lakini hizi bidhaa hazina alama ya ubora ya TBS kwa wazalishaji wa ndani, lakini vile vile hatuna uhakika wa ubora wake. Kwa hiyo hizi bidhaa tumezinunua katika masoko yetu ya hapa Kariakoo, masoko ya Mwenge na masoko mengine. Tutaenda kuzipima na baada ya kupata majibu ya ubora wake tutaenda moja kwa moja kwa wazalishaji ili kuhakikisha kwamba wanazalisha bidhaa zinazokidhi matakwa ya kiwango. Lakini tunapenda pia kuwashauri wafanyabiashara wasinunue bidhaa ambazo hawana uhakika wa ubora wake. Bidhaa zote zinazoingia katika soko la Tanzania zinatakiwa zithibitishwe ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania. Na kwa maeneo ambayo hatujafika, kama tulivyosema kwamba zoezi hili ni endelevu, kwa hiyo tutawafikia. Kwa hiyo tunaomba hata kwa maeneo ambayo hatujafika wahakikishe bidhaa walizonazo ni bidhaa zinazokidhi matakwa ya viwango kutokana na mujibu wa viwango vya Shirika la Viwango la Tanzania TBS, na kama vitakuwa vikidhi matakwa ya viwango, bidhaa hizo zinaweza kuharibiwa na hivyo zinaweza kusababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara. Hivyo tumesema kwamba zoezi hili ni endelevu na linafanyika nchi nzima. Leo tupo Kariakoo, lakini kwenye ofisi zetu za kanda Arusha, Mwanza, Mbeya, Dodoma, ile zoezi linafanyika. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kwa wafanyabiashara waweze kutoa taarifa kwa wazalishaji ambao wanazalisha bidhaa bila kuwa na leseni ya TBS.
Zoezi kubwa tunalolifanya sisi ni jaribu kuelimisha watu kwa nini bidhaa kama hizi zisiuzwe maeneo kama haya, kwa sababu tunaamini kwamba bidhaa hii ni very sensitive kwa matumizi ya kina mama, na maeneo kama haya kuna mazingira yana tofauti tofauti, kuna vumbi linazunguka hapa, kuna wakati wengine mvua zinanyesha humo ndani, na hatujui zinaposhikwa shikwa hapa, mtu anaweza ikapasuka mahali ikaingia vumbi mle ndani ikanani, lakini mwisho wa siku mtumiaji akaanza kujikuta anapata madhara kwa kutumia kama hivi. Kawaida bidhaa kama hizi zinatakiwa ziuzwe kwenye maduka ambayo mazingira yake yanaruhusu kuwepo kwa hii bidhaa. Maana yake ni kwamba kuna kiwango labda cha joto cha maeneo yale ambayo inapohifadhiwa, na mwanga pengine unaweza kuona athari ikiwa maeneo ya uwepo mwanga wa kutosha unaohitajika kuhifadhi ile kitu, kusudi mtumiaji atakapotumia imlinde, imkinge kwa madhara ambayo yasije katokeza mbali ya yale ambayo yanakusudiwa kufanyika. Na kingine ambacho cha msingi, ukiangalia bidhaa nyingi ambazo zimo humu ndani ambazo tumeziona sisi kama Shirika la Viwango Tanzania, zinapashwa hizi ziwe na alama ya ubora wa bidhaa yenyewe, na manake TBS mark. Ukiangalia kuna baadhi nyingi, kwa mfano mafuta hapo nyingi zina alama ya TBS mark, lakini hizi hazina. Manake sasa mtu anaponunua hata akilalamika, maanake wengi tumeshapata cases nyingi kwamba okay, kitu hiki nimenunua mabati mabovu yamefanya nini, wanakuja TBS. Lakini swali letu la kwanza tunamuuliza, je, hiyo ulionunua imethibitishwa ubora na Shirika la Viwango Tanzania? Kama halijathibitishwa, kwa kweli inakuwa vigumu sana kumsaidia. Kwa mfano, hii product My Girl haina nembo ya ubora, japo inatengenezwa hapa hapa Tanzania. Kuna product nyingine ziko nyingi nyingi, kuna My Girl, kuna nyingine tumeziona huko juu. Actually hata hizi baby wipes za watoto, mnajua jinsi watoto walivyokuwa delicate kingozi na nini na nini. Je, tunajuaje unapoitumia hii isimdhuru mtoto? Je, ina ubora? Imethibitishwa na Shirika la Viwango? Kwa ni bidhaa kama hizi ambazo sisi imetufanya tuangalau tuzunguke maeneo kama haya, tujaribu kuwaelimisha hata wale wauzaji. Mimi naamini kama tungekuwa tumeelimika wote wenye biashara kama hizi, naamini tusingeziweka hizi biashara hapa.